Ndugu zangu wa Tanzania, sisi wananchi wa Geita na wana CCM na wengine kwa pamoja tunalaani vikali kitendo kilichofanyika kwenye ofisi ya Ima Advocate, kwa sababu kwa kweli ni kitendo cha kinyama, lakini pia ni kitendo cha kihalifu. Ombi letu sisi kama watu wa Geita, tunamuomba IGP Sirro afanye juu chini watu hawa waweze kukamatwa. Lakini pia ndugu zangu, masuala haya ya uvamizi ni masuala ambayo taifa hili sisi tunaoombea amani kila siku tunapingana nayo kweli, na tunawaomba vyombo vya ulinzi na usalama walipe kipaumbele swala hili ili hatimaye aweze kujulikana ni nani aliyefanya tukio hili. Nilishtushwa sana na matamko yaliyotolewa na Rais wa TLS Tundu Lissu jana kwamba anatangaza mgomo wa wanasheria kuanzia kesho na kesho kutwa. Na halafu mimi ninachojiuliza, kama Tundu Lissu anatangaza mgomo wa wanasheria, maana yake hiyo ndo hukumu ya kumpata mvamizi yule mtuhumiwa yule mhalifu? Hapana, polisi wako kazini. Mimi nadhani wanasheria waisapoti polisi kuweza kumgundua ni nani, kama kuna information pengine Tundu Lissu anazo mpaka anafika kusema tukigoma atapatikana aliyefanya matendo, aisaidie polisi ili waweze kumkamata haraka. Kwa hiyo mimi nawashauri wanasheria, maneno machache tu, kwamba sisi wenzenu ambao hatukubahatika kuwa na hiyo taaluma ya sheria, tunaamini nyinyi mnasimamia haki badala ya Mwenyezi Mungu, mkishirikiana na mahakimu, mkishirikiana na majaji. Kitendo cha kugoma kwa sababu Ima Advocate imelipuliwa, hamwatendei haki wa Tanzania ambao tuna imani kubwa na nyinyi. Lakini lingine niwaombe ndugu zangu, unajua saa nyingine sisi wanasiasa huwa kama tunatabiri haya mambo yanatokea. Hata wakati wa uchaguzi watu walipiga kelele kwamba atakapopita Tundu Lissu kuwa rais mambo mengi yatajitokeza. Hata wanasheria wetu tutaanza kuwa na imani, hatutakuwa na imani. Hebu jiulize swala hili kama linapelekwa kwenye kisiasa. Halafu kesho mawakili ambao hamna vyama, ambao mnawasikiliza hata watu wa CCM na vyama vingine, mnagoma kwa sababu tu ya kauli nayo yenye element za siasa. Kwa mimi naamini wanasheria, tumieni taaluma yenu na busara. Pinganeni na mawazo haya. Mawazo haya halijengi taifa letu. Hata mkigoma siku mbili, siku ya tatu mkaenda kazini, ndio mtakuwa mmemshika mwizi, bado mtategemea ripoti ya polisi. Wakati huo serikali imeweka inafanya uchunguzi, nyinyi mnagoma. Maana yake mnataka baada ya mgomo wenu serikali withdraw uchunguzi nao ufanya. Lakini mimi namwamini sana Kamanda Sirro kwamba atapambana na watu hao, watakamatwa. Lakini tukumbuke sio kitu kigeni, ofisi yenyewe ya serikali ya TRA wakati akiwa kamishna, kaimu kamishna alikuwa Maswi, ilivamiwa na zikaibiwa kompyuta. Kwa hiyo swala hili ni masuala ambayo yapo. Ubalozi wa Marekani ulilipuliwa, hatukugoma. Watu waliingia kwenye uchunguzi, baadaye wakakamatwa, watuhumiwa wamefikishwa kwenye vyombo vya dola. Kwa mimi niwaombe wa Tanzania na niwaombe sana wanasheria wetu. Hakuna watu wanaoaminika Tanzania hii kama wanasheria, kwa sababu hata mimi nina makesi ambayo yanasimamiwa na wanasheria. Hivi kesho kesi yangu imepangwa na mimi nimekulipa milioni 10, uniambie siendi kwa amri ya Tundu Lissu, nitakutemesha hela hata na ngumi zitapigwa. Kwa hiyo mimi ninachowaomba wanasheria, masuala mlionayo na makesi mlionayo hayalingani. Kuna wengine wanatetea kesi za siasa kama kina Tundu Lissu. Kuna wengine mnafanya kazi za kutetea maisha ya watu. Pengine kesho ndo rufaa yake inasomwa ili atoke magereza kasingiziwa kwenye mada. Alafu unaambiwa tunagoma siku mbili. Sisi ndugu tuliouza ng'ombe, tuliouza mashamba kuja kuwasikiliza, tunahusikaje sisi na matatizo yaliyotokea Dar es Salaam? Sawa, tunalani, lakini vyombo vya dola, kuna chombo ambacho kimekabidhiwa kunapotokea matatizo kifanye uchunguzi. Huwezi ukairisha kwenda kwenye kesi yangu. Nachosema, tunawaamini sana wanasheria, na ndio maana mnatupa chaji hata milioni 10, milioni 20. Tunauza ng'ombe, tunatafuta michango ili nikatafute haki yangu mahakamani. Haiwezekani nije uniambie eti leo tuna mgomo. Wewe umekuwa mwalimu. Hii ni private sector bana, sio kazi ya serikali ambayo tulikaa mezani tukakubaliana, nikakulipa hela zangu na wewe uniwakilishe mahakamani. Ukinieleza swala la mgomo, pengine kama mimi ni mteja wa Ima Advocate, akiniambia nina matatizo sitaenda mahakamani kwa tukio lililotokea, nitakubaliana naye. Lakini wewe mtu huko Geita hapa, huko Mwanza, unaniambia tunagoma Dar es Salaam na mimi kesho ndo nataka rufaa yangu isikilizwe, lazima zipigwe ngumi. Kwa hiyo mimi ni washauri tu wanasheria kwamba sisi wa Tanzania tunawaamini. Ondokaneni na swala la kukiweka chama cha wanasheria Tanzania kuwa chama cha kisiasa. Lakini kama mnaona kwenye siasa ni pazuri, TLS nendeni mkachukua usajili tupambane majukwaani, kwa sababu mimi ninaweza kuwa nimuelewa, lakini wananchi walionituma kuwakilisha hawakubaliani na hiki kitu, na mimi ndo spika yao. Kwa mimi ninachosema sipingani, lakini natoa ushauri wangu kama raia, kama mbunge niliyetumwa na wananchi. Na mimi kweli naamini kuna watu kesho wana kesi na kesho kutwa wana kesi. Kitendo kitakachofanyika cha kugoma kuishinikiza serikali for what? Kwa sababu kama wanataka kugoma basi wagome mwaka mzima.
Lakini si unagoma siku mbili, wakati huo huo kuna uchunguzi wa polisi, inasaidia nini? Ni kama unataka kuliaminisha taifa kwamba kitendo kilichofanyika kwenye Hima Advocate kimefanywa na serikali. Sasa hicho kitu tunaamini kabisa kama tunataka kutengeneza uchochezi, kitendo hiki ni cha kihalifu. Serikali inafanya kazi ya kuchunguza ili itoe majibu kwenye taifa, halafu wewe unasema tunagoma. Maana yake kwa akili zangu ndogo ni kama unaliaminisha taifa kwamba uvamizi uliofanyika Hima Advocate umefanywa na serikali.
Moja kati ya sababu ambazo zinazungumzwa zinasema kwamba walionekana watu waliovalia nguo za jeshi la polisi kuvamia pale. Hii kama pia mwakilishi unaisema.
Ni mara nyingi majambazi wana tekniki. Hata huku kwetu tunavamiwa na watu wamevaa nguo za jeshi, wahalifu. Sio mara moja tunakamata majambazi yana uniform za polisi. Mwanza juzi hapo watu wamepigwa risasi, wamejibishana risasi na polisi pale, walikuwa wamevaa nguo za kijeshi. Kwa hiyo kuvaa nguo za kijeshi, huyo ni mhalifu. Haiwezekani mtu anaenda kuvamia akavaa uniform kama kweli ni polisi wa kawaida. Lakini sipingani kama ni polisi, kama ni jeshi wameonekana na nguo, si kuna uchunguzi? Kwani unataka kuniambia taifa au jeshi la polisi au jeshi la wananchi linalohisiwa kwamba uniform zake zimetumika wanahamasisha watu waende wakafanye uhalifu? Pengine ni wanajeshi au ni polisi, lakini wahalifu ambao sasa chombo chenyewe kilichopewa mamlaka ya kuchunguza ndio kichunguze, kituambie walikuwa majambazi ama walikuwa polisi. Mimi naamini TLS ina watu wengi sana wenye busara, wazee na vijana. Kwa hiyo watalishughulikia vizuri na huo mgomo hautakuwepo.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.